Nashukuru kwa misaada mbalimbali. Nashukuru pia kwa kuniwezesha, maana ile misaada nimefanyia kazi, nimejengea nyumba. Lakini changamoto iliyopo kwa sasa, nyumba bado haijawa kwa mtu yani mwenye makazi kuishi, bado kuna changamoto mbalimbali, bado kuna simenti chini bado hamna, madirisha wavu hamna, na milango imekosekana. Kwa hiyo baada ya hivyo, ila nashukuru sana kwa sababu nilikofikia ni pakubwa. Mungu awabariki Watanzania, wadau wote kwa kunichangia, kwa kuniona. Nashukuru sana. Pia namshukuru mkuu wa wilaya kwa kunipokea vizuri. Mungu ambariki sana na wote viongozi wa serikali na Mama Samia, ni kama popote ulipo unanisikia, bado nahitaji msaada mkubwa kama alivyoongea mheshimiwa mkuu wa wilaya. Nashukuru, lakini bado kuna changamoto ndogo ndogo. Baada ya siku 4 siku 5 nahitajika nirudi hospitali. Muda mwingine changamoto inakuwa bado kwangu ni ngumu, kwa sababu pesa nayo ni kwangu imekuwa kidogo tatizo, kwa sababu nilikuwa nategemea nyumba kama Mungu atasaidia itaisha salama, labda nitapata 100 200 wapangaji wakiingia, lakini kwa sasa bado mtihani, kwa sababu vitu kama hivyo hamna, kama milango hamna, simenti chini hamna, na madirisha wavu pia hamna. Ndio changamoto nazopitia kwa sasa. Ndio maana ikifika baada ya siku 4 siku 5 narudi hospitali, naenda kufanyiwa dressing, lakini kwa sasa inapita wiki 2 nashindwa kupata hela tena ya kurudi tena hospitali. Kwa namba za simu ukitaka kunipata kunisaidia, maana Watanzania najua hamtochoka. Namba za simu 0717 38 20 21. Jina Adamu Alifa.